Katika siku ya leo. Naamini kuna mambo utajifunza, lakini naamini kuna mambo utafaidika baada ya kujifunza. Muda mchache wa asubuhi, takribani kwenye saa 4 hivi, kuna kipimo nimepima na mwenzetu mmoja. Imekuwa mara mbili sasa, ilikuwa siku ya kwanza na leo ikawa siku ya pili, na tutamaliza kufanya hivyo siku ya tatu kwa maana ya Alhamis. Mungu akipenda, tunaweza kulifanya hilo kwa ufanisi wa hali ya juu sana, ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Sasa nachotaka ni ufafanuzi tu, yaani nukta yangu au mazungumzo yangu yanalenga ufafanuzi. Unapoweka kipimo, natolea mfano kipimo cha huyu ambaye tumefanya naye leo asubuhi, ambacho mimi kimenipa faraja kubwa na ni hatua moja nzuri sana, na nina kila sababu ya kujivunia katika hatua hiyo. Kwa mfano kamaliza miezi 3, lakini kipimo chake kinaanza kuonesha mstari kutoka kwenye dakika 2 hadi kwenye dakika 6, kwa maana itakuwa ni dakika takriban 7-8. Lakini unajaribu kuupata ule mstari unaoashiria kuwa ni positive, lakini kwanza unachelewa kujitokeza, lakini pili unajitokeza unakuwa haukukamilika, lakini tatu unakuwa uko wiki sana. Ingelikuwa mgonjwa au mwenye tatizo kama hili ana kiwango kizuri cha kipato, alitakiwa aongeze upanuaji wa vipimo, kwa maana aangalie kila kitu kinachostahiki. Akipungua sana vipimo takriban 15 anatakiwa kupima. Kwa uzoefu wangu mimi kama T.R.Msigwa, ninaamini kabisa mtu wa namna hii atakuta au mashine itashindwa kutambua kuwa damu yake ina virusi. Sasa tunatokaje hapa? Hatutakiwi tunywe mara moja tu asubuhi. Hapana. Tunatakiwa tunywe mara tatu, lakini ndani ya kunywa lazima tuongeze kijiko cha chakula kimoja cha limao. Tunaweza kuvuka hapa na tukapata negativu nzuri sana. Na kama kipato ni rafiki, unaweza ukapima kila baada ya siku 2 kwa kipimo ambacho kinauzwa posta shilingi 10,000 kama kipato ni rafiki. Na kama kipato si rafiki, inabidi uvumilie, upime kwa muda wa siku 5, siku 7 au kwa muda wa siku 10. Tunapokutana tunapata kujua kinachotuchelewesha ni kitu gani, tuchukue hatua gani ili tuweze kutoka pale tulipo tuende mbele zaidi. Naomba ujifunze kati ya leo, kipimo kitakuwa kiko hewani, na ujifunze siku ya Alhamisi. Hatuwezi kuweka live kwa sababu ni siri ya mtu, na hata yeye akikubali, lakini sisi tutakuwa tumtendei haki kwa sababu tutakuwa tunatoa aibu yake ambayo si vizuri kufanya hivyo. Lakini